EATV imefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Ezekiel Kitumbo ambapo shughuli za msiba zimefanyika. Familia na majirani wa mtaa wa Majengo waliamshwa na vilio mara baada ya kushuhudia kijana wao akiwa amejinyonga kwa madai kuwa amechoshwa kuugua homa bila kupata matibabu.
Tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunaishi vizuri, hapana. Na tunashangaa sana.
Kwa kweli jambo hili limetokea kwa masikitiko sana, kwa sababu kwanza ni jambo la kwanza ambalo limejitokeza katika mtaa wangu tangia wenyeviti ngazi zote zilizopita, hili ni la kwanza. Wito wangu kwa vijana, ninapenda kwamba tu wawe ni watu wasikivu, waendelee kufanya kazi zao kwa makini, lakini pia waendelee kujishughulisha na shughuli za kijamii katika mtaa wangu.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye familia yangu toka na umri kama huu, sijawahi kuona. Nilikuwa nimemtegemea kwa maono, yani hata nisipoonekana ananipigia simu, baba, mbona umekaa sana TP, baba kuna nini? Nilikuwa nimemtegemea sana.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, Rashid Ngonyani, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mara baada ya kumpekua marehemu amekutwa na ujumbe ukiwataka wazazi wake kuzingatia matumizi ya barakoa.
Ezekiel Ulimboka Kitumbo alikutwa amejinyonga juu ya mti akitumia waya wa umeme. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba huyu Ezekiel Ulimboka alikuwa anasumbuliwa na homa, lakini hakuweza kufika hospitali. Badala yake aliamua ghafla kujinyonga. Baada ya kumpekua ndani ya mifuko yake ya suruali alikutwa ameacha message ambayo inasema kwamba wazazi wake wazingatie matumizi ya barakoa.
Robert Ngonya, EATV Habari.